Ilikuwa ni sindikizo kwa mzee Enoch Shitobelo. Watu mbalimbali wameweza kujitokeza hapa maeneo ya Kwimba. Lengo na dhumuni ni kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele mzee Enoch Shitobelo ambaye ni baba wa mheshimiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kabula Shitobelo, ambaye Mungu aliweza kumchukua siku kadhaa hapo nyuma, na leo tarehe 20 mwezi wa 7 ameweza kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Mheshimiwa mbunge, tumeona umeondokewa na baba yako mzazi. Una jambo gani sasa la kuiambia jamii pamoja na wabunge wenzio wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa majina naitwa Kabula Enoch Shitobelo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza. Kwa kweli nimepokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa sana, lakini kulingana na umri wa baba yangu miaka 101, ninapenda kusema namshukuru sana Mungu kwa sababu amempa umri mrefu, na baba yangu hakuwa mgonjwa sana. Ilitokea hiyo bahati mbaya tarehe 8 alipovunjika mguu na magonjwa mengine akaibuka, ndani ya siku 7 akawa amefariki. Napenda kumshukuru Mungu, napenda kuwashukuru wachungaji wote waliokuwa wakishirikiana na sisi kipindi cha kumuuguza na kabla ya hapo na pia napenda kuwashukuru sana madaktari wa Bugando na Sekou Toure kwa ujumla, ila shukrani zangu nyingi sana ziende kwa mkurugenzi wa hospitali ya Bugando Dr. Masaga, lakini pia kwa madokta wote walioweza kumsaidia baba yangu akiwa kwenye chumba cha uangalizi maalum wodi namba 803. Na washukuru sana manesi na madaktari wote ambao waliweza kumhudumia baba yangu. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru Mungu kwa maisha yake. Babangu ameishi maisha marefu, lakini pia kuwa kwamba ni mgonjwa sana, alikuwa yuko salama, ni matatizo madogo madogo ya uzee. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, lakini pia napenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6, wameweza kunisaidia sana katika kipindi cha kumuuguza babangu, lakini hasa kwenye msiba huu wameshirikiana na mimi vizuri sana. Lakini pia napenda kuwashukuru sana wabunge wote wa Mwanza, lakini wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia namshukuru sana spika wangu Tulia Ackson, alikuwa nje ya nchi lakini amenipigia simu akanifariji, lakini bado aliona anishike kwa hali na mali. Fedha alituma sapoti yake kwa ukubwa sana. Kwa kweli nashukuru sana chama changu cha Mapinduzi, wamenisaidia sana, wamekuwa na mimi bega kwa bega tangu ugonjwa mpaka leo tumemhifadhi baba yetu. Mkoa wote wa Mwanza nawashukuru sana wananchi wa Mwanza, nashukuru sana wananzengo wa Mwanza, wa Mwarujo na wananzengo wa huku Kilimanginde tulikomweka baba yetu. Jamani, nawashukuru wote, hata ambao sijaweza kuwakumbuka, marafiki na watu wote. Napenda kuwashukuru wote wana Mwanza na Tanzania nzima na watu wote walioshiriki na kututia moyo kwa fedha, kwa kitu chochote. Napenda kushukuru sana.
Okay, samahani mheshimiwa mbunge, tunatizama mzee wetu, anaweza nikasema ni babu yangu, amestiriwa kwenye hali ya kawaida kama mtu mwingine tu ambaye hana uwezo, ili hali nyinyi kama watoto wake tayari mlikuwa na uwezo wa kujenga kaburi kuanzia chini mpaka juu na mkaweka bampa. Kwa lugha nyepesi, watoto wa tauni tunasema mlikuwa mmejipata. Hii imekuwaje sasa tunaona amestiriwa kama mzee Mwinyi?
Kwa kweli sisi ni Wakristo, lakini baba yangu aliacha wasia. Alikuwa anataka tangu mwanzo kule tulikokaa Mwarujo ndio tulikuwa tumetenga eneo letu la kuzika, lakini alisema yeye anataka azikwe kwenye kijiji chake alichozaliwa na alikozikwa baba yake mzazi, na akatuonyesha kabisa sehemu ambayo atazikwa, akawa ameichagua kwamba mtanilaza hapa kama siku ikifika nikiondoka. Lakini pamoja na hayo, baba yangu alitoa maagizo kwamba anataka azikwe kiasili kama zamani, hahitaji kujengewa kwa sababu hata akijengewa itakuwa haina maana. Anataka ajengwe, azikwe kwa hali ya kawaida kabisa ambayo hata maskini mtu yeyote anaweza kazikwa hivyo. Hakutaka kabisa tumzike kama hivi siku hizi kujengewa na nini.
Okay, mheshimiwa mbunge, samahani, kuna ile hali ya kawaida watu wanakuwa wanadhani kwamba Wakiwa na wake wengi ndo wanaishi umri mkubwa, lakini tukimtazama mzee Enoki Shitobelo amepiga kilomita 101 mpaka sasa hivi ameweza kutangulia mbele za haki. Lakini watu wengi wamekuwa wakisema au wanaume wengi wamekuwa na mtazamo, ili uwe na miaka mingi unatakiwa uoe wanawake wengi. Lakini tukimwangalia hapa mshua wako alikuwa na mke mmoja, watoto wa mjini tunasema pisi moja.
Kwa kweli, na labda ambacho naweza nikazungumzia kwamba babangu mimi tangu nimezaliwa sikuwahi kusikia kwamba ana mchepuko. Kwa hiyo nachopenda tu kuwashauri watu, ili uishi miaka mingi, achana na michepuko, achana na mambo mengi, kwa sababu unapokuwa na mambo mengi stress zinakuwa nyingi. Lakini tangu nimezaliwa sikuwahi kusikia baba ana mwanamke wa nje au mtoto wa nje. Tumezaliwa watoto 8 kwa baba mmoja, kwa mama mmoja, na sikuwahi hata kuhisi, kwamba babangu alikuwa na mwanamke wa pembeni.
Okay, labda Mheshimiwa Mbunge, jambo la mwisho kabisa ambalo unaweza ukawaambia Watanzania ambalo unalikumbuka mpaka sasa hivi alilowahi kukufanyia mzee wako, na ni kipigo kipi ambacho aliwahi kukupiga na kutokana na kosa lipi mpaka sasa hivi bado unalikumbuka ukiwa bado mdogo au binti? Fahamu na Watanzania.
Nakumbuka nikiwa na miaka 15 kuna dada yangu alitoka Dar es Salaam. Dada yangu huyo bahati mbaya naye ni marehemu. Dada yangu alikuwa na pati, akaniambia mdogo wangu twende nisindikize. Hatukuaga nyumbani, tukaondoka, ilikuwa mchana. Tumekaa huko mpaka saa 12 jioni, kama 12:30 tukarudi. Na baba yetu alikuwa ni wale wazee wenye sheria wa koloni kweli kweli. Kwa hiyo sasa tulivyorudi tumechelewa. Kwa kweli ilikuwa msala kweli kweli. Tulichapwa bila kujali. Alichapa kila mahali, alikuwa angalia na kuchapa miguuni tu au mikononi, kichwani, wapi wapi.
Hii inaitwa twanga kote kote.
Tulipigwa kweli kweli. Na dada yangu alikuwa na nywele ndefu sana mpaka huku kama za Waarabu. Alikatwa bila kuhurumiwa, akasema hizi nywele ndio zinakupa kiburi. Hilo ndio waga silisahau mpaka kesho.
Kwa majina naitwa Irene Florian Alexander, ni mmoja wa wajukuu wa mzee wetu Enoch Shitobelo Nkwabi.
Sauti. Okay, labda una jambo gani sasa la kumzungumzia babu yako au la kujifunza kwake we kama mjukuu? Tukimtizama babu yako amefikisha miaka 101, je, wewe utazifikisha?
Kwa kweli hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwanza babu yangu tutamwenzi, kwanza alikuwa anapenda kula vyakula vya asili, alikuwa anapenda sana kujali afya yake, na pia alikuwa ni mtu wa kumaintain tamaduni, yani kuishi Kiafrika, kujistiri, kuwa na heshima, nidhamu na pia hofu ya Mungu. Hivyo ni vitu ambavyo siku zote nadhani tutavienzi kwa babu yetu.
Kwa majina naitwa Richard au Komaleja, ni mjukuu wa mzee Enoch Shitobelo. Tunasikitika sana na msiba wa mzee wetu, ametutoka. Mzee alikuwa ni mzee wa upendo, ushirikiano. Tutamkumbuka kwa vitu ambavyo ametufundisha: maadili, upendo, ucheshi, na pia tunamkumbuka mzee wetu kwa kila kitu ambacho alikuwa nacho. Alikuwa ni mtu wa kugawana na kila mtu, alikuwa ni upendo kwa majirani. Tutakumbuka vyote hivyo, tunamwombea kwa Mungu amweke mahala pema peponi. Amen.
Naitwa Furaha Matondo, mbunge viti maalum mkoa wa Mwanza. Mimi la kuongea katika msiba huu kwanza ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba yetu alikuwa ni kipenzi mkubwa sana, hasa mimi nizungumzie mimi Furaha. Nimekaa sana na yule baba. Amekuwa ni kiongozi mkubwa sana kwangu, ni baba wa upendo. Alikuwa anazungumzia upendo kila wakati, ukifika pale nyumbani anasisitiza mshikamane. Mama anatuambia kabisa, angalia mimi na mama yenu leo na miaka karibia 100 tuko pamoja, tuna upendo. Anatusisitiza tuwe na udugu na mshikamano na upendo, tutaishi maisha ya amani kabisa. Tuache kuoneana chuki, tuache kufanyiana vinyongo, tuishi kwa amani, tutafika mbali na tutafanya mambo yetu tukiwa tumetulia na amani kubwa sana. Kwa kweli amesisitiza sana upendo yule baba. Mwenyezi Mungu ampe wepesi katika safari yake na amlaze mahali pema peponi. Kwa kweli maneno ya mchungaji ni maneno mazuri sana, kwa sababu mpaka saa hizi nchi yetu ya Tanzania ni nchi yenye amani, yenye mshikamano na umoja, na ndio msingi ambao tumejengewa na waasisi wetu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara wa kuongoza amani katika nchi hii. Mnaona jinsi gani alivyoondoa matatizo katika nchi hii, hasa kwa wenzetu wa vyama vya upinzani. Mpaka leo tuna amani, tunaongea lugha moja.
Hiyo yote ni demokrasia ya kweli ambayo imeendelezwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuilinda na kuienzi kwa gharama yote ile, kwa wivu mkubwa sana. Amani yetu inatukutanisha, inatufanya tuabudu katika dini zetu zote tukiwa kwa umoja, amani na mshikamano, hata katika shughuli zetu tukiwa makazini, lakini tukiwa katika shughuli nyingine zote zile. Umoja huu ndio unaofanya tufanye shughuli zetu za amani, na hata tukiwa makazini na tukiwa katika mazingira yote ya kazi. Rai yangu kama mbunge viti maalum, na si mbunge tu, kama mwanamke, kwa kweli inatutia huzuni na majonzi makubwa, na tumepaza sauti moja, mauaji ya vikongwe albino yaweze kuisha haraka, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye mila potofu. Hatuna imani ya kwamba ukimuua albino au ukimuua mkongwe unakwenda kupata mali. Hizo ni mila potofu, hazitakiwi katika nchi yetu. Lakini sio hilo tu, sisi sote na nyie vijana, naomba tushikamane, tupaze sauti. Mna nguvu sana kama vijana wa Tanzania kulisemea hili kwa nguvu yote na kwa uchungu mkubwa, kuona wenzetu wanauliwa bila makosa.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.